Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Yako ni waandishi wa habari. Tunataka kufahamu tu maendeleo ya timu kuelekea katika mchezo wa pili wa Champions League barani Afrika. Kikosi kikoje, hali yake kuna?
Asante sana. Lakini awali ya yote, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimefurahi mmekuja leo kwenye eneo letu la kufanyia mazoezi, jambo jema. Kutaka kujua habari ya timu yenu. Kikubwa ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vijana wote wako vizuri. Tumeanza mazoezi toka juzi na tunaendelea vizuri na training yetu kwa mechi ngumu ambayo tutaicheza Jumapili. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza mchezo huu mgumu wa siku ya Jumapili yanaendelea vizuri na alhamdulillah vijana wako vizuri, ukimwacha Joachim, jina lake linakuwa gumu kidogo, Jimson ambaye bado anaendelea na matibabu, na mwanangu Shomari naye anaendelea vizuri, alishaanza mazoezi ya moja moja, lakini hajajiunga na kikosi.
Jimson.
Lakini wengine wote mpaka sasa hivi namshukuru Mungu alhamdulillah wako vizuri na wako tayari kuitetea Simba Sports Jumapili.
Okay. Mwalimu.
Kwanza nikiri kwamba kutakuwa na mchezo mgumu wenye ushindani, kwa sababu nilishasema awali kwamba mechi ilikuwa haijaisha mpaka ifanye nini? Mpaka iishe. Kwa hiyo Mungu akijalia salama inshallah itaisha Jumapili. Tunajua kabisa wao watakuja wameshapoteza mchezo wa kwanza nyumbani. Kwa hiyo naamini kabisa watakuja kutaka kuhakikisha kwamba nao wanapata matokeo mazuri ugenini. Kwa hiyo kwa kutambua hilo na kufahamu hivyo, maandalizi ya kucheza na mechi kama hiyo yanaendelea vizuri. Ukamilifu wake mpaka sasa hivi uko zaidi ya 80%, na maana mpaka ikifika ile siku ya mchezo naona ukamilifu wa kucheza mechi hiyo vizuri itakuwa imekamilika. Lakini kubwa tu niwahakikishie tu kwamba vijana wako tayari kuipigania nchi na kuipigania Simba Sports ili wafike kwenye malengo ambayo kama Simba tumejipangia.
Mwalimu,
Tafune karanga kwanza alafu tupige mluzi.
Maana yake nini kwa sioelewa?
Maana ni kwamba tuna kazi ambayo iko mbele yetu. Mechi ya Yanga na mechi ya Agosto, ipi iko ya kwanza kwanza? Sasa naweza kuzungumza mechi ya baada ya wiki nyingine. Ndio maana yangu.
Kiufundi kubadilisha labda wachezaji.
Ndio labda unielewe vizuri, nasema hivi. Sasa hizi focus yetu sisi sasa hivi ni mchezo wetu ulioko mbele yetu. Na mchezo ambao uko mbele yetu sasa hivi ni Agosto ya Rwanda. Na ndio mechi muhimu sana sasa hivi kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, tunapata matokeo mazuri ili kuingia kwenye group stage. Baada ya hapo hilo nalo litaka wewe. Ndio nalo litakuwa na wakati wako kuzungumzia. Ndio maana nakwambia siwezi kutafuna karanga kuna piga mruzi.
Sawa mwalimu,
Kwamba inanipa pressure, lakini mimi naamini binadamu yoyote anajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba Simba kama za Simba ilifanya makosa katika mchezo huu ambao umeutaja. Kwa hiyo kama binadamu wanajua kabisa walikosea wapi, nini kilichofanya mpaka wakapelekea kukosea. Kwa hiyo ninaamini kabisa kama nilivyosema awali kwamba binadamu anajifunza kutokana na makosa, na naamini Simba amejifunza kutokana na makosa hayo. Kwa hiyo inshallah kwa uwezo wa Mungu kesho tutahakikisha kwamba yale makosa yaliyopelekea yakatokea matokeo yao yasifanyike tena, ili mwisho ya yote basi tupate matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwanza niombe radhi, uniombe radhi.
nakutaka radhi mwalimu.
Wachezaji wote wa Simba ni wachezaji wa Simba. Kwa hiyo yoyote anayepata nafasi ya kuitumikia Simba ni wakati wa kutumikia Simba. Kila mchezaji aliyesajiliwa na Simba atatimiza wajibu wake kuitumikia Simba. Kwa hiyo ukisema usio chaguo langu, usio chaguo langu, mwisho unaona amecheza 10. Sio anacheza 11. Sasa yule mwingine nimemtoa timu gani? Lipuli. Si wa Simba yule? Mimi sina ubaguzi na wala siko hivyo. Na mpira uko hivyo. Wachezaji wote wa Simba wana haki sawa. Kila ambaye atakuwa anapata nafasi ya kucheza basi atatimiza wajibu huo atatimiza wakati huo kutimiza wajibu wake. Kwa hiyo hakuna swala la huyu sio yuko kwenye mipango yangu wala nini. Sio kweli. Wachezaji wote ni wachezaji wangu, kwanza ni vijana wangu na wenyewe hata ukiwauliza watakwambia. Kwa hiyo toa hiyo dhana, sitaki niwaambieni tu wachezaji wa Simba wote ni wachezaji wangu, ni wa vijana wangu, ni wachezaji ambao wako tayari kuitumikia Simba Sports Wakati wowote, na yoyote atakayepata nafasi hiyo basi amini atatimiza wajibu wake.
Asante mwalimu.
Kisaikolojia labda.
Asante sana. Lakini awali ya yote, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimefurahi mmekuja leo kwenye eneo letu la kufanyia mazoezi, jambo jema. Kutaka kujua habari ya timu yenu. Kikubwa ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vijana wote wako vizuri. Tumeanza mazoezi toka juzi na tunaendelea vizuri na training yetu kwa mechi ngumu ambayo tutaicheza Jumapili. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza mchezo huu mgumu wa siku ya Jumapili inaendelea vizuri na alhamdulillah vijana wako vizuri, ukimwacha Joachim, jina lake linakuwa gumu kidogo, Jimson ambaye bado anaendelea na matibabu, na mwanangu Shomari naye anaendelea vizuri, alishaanza mazoezi ya moja moja, lakini hajajiunga na kikosi.
Jimson.
Lakini wengine wote mpaka sasa hivi namshukuru Mungu alhamdulillah wako vizuri na wako tayari kuitetea Simba Sports Jumapili.
Okay. Mwalimu.
Kwanza nikiri kwamba kutakuwa na mchezo mgumu wenye ushindani, kwa sababu nilishasema awali kwamba mechi ilikuwa haijaisha mpaka ifanye nini? Mpaka iishe. Kwa hiyo Mungu akijalia salama inshallah itaisha Jumapili. Tunajua kabisa wao watakuja wameshapoteza mchezo wa kwanza nyumbani. Kwa hiyo naamini kabisa watakuja kutaka kuhakikisha kwamba nao wanapata matokeo mazuri ugenini. Kwa hiyo kwa kutambua hilo na kufahamu hivyo, maandalizi ya kucheza na mechi kama hiyo yanaendelea vizuri. Ukamilifu wake mpaka sasa hivi uko zaidi ya 80%, na maana mpaka ikifika ile siku ya mchezo naona ukamilifu wa kucheza mechi hiyo vizuri itakuwa imekamilika. Lakini kubwa tu niwahakikishie tu kwamba vijana wako tayari kuipigania nchi na kuipigania Simba Sports ili wafike kwenye malengo ambayo kama Simba tumejipangia.
Mwalimu.
Asante sana. Lakini awali ya yote, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimefurahi mmekuja leo kwenye eneo letu la kufanyia mazoezi, jambo jema. Kutaka kujua habari ya timu yenu. Kikubwa ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vijana wote wako vizuri. Tumeanza mazoezi toka juzi na tunaendelea vizuri na training yetu kwa mechi ngumu ambayo tutaicheza Jumapili. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza mchezo huu mgumu wa siku ya Jumapili inaendelea vizuri na alhamdulillah vijana wako vizuri, ukimwacha Joachim, jina lake linakuwa gumu kidogo, Jimson ambaye bado anaendelea na matibabu, na mwanangu Shomari naye anaendelea vizuri, alishaanza mazoezi ya moja moja, lakini hajajiunga na kikosi.
Jimson.
Lakini wengine wote mpaka sasa hivi namshukuru Mungu alhamdulillah wako vizuri na wako tayari kuitetea Simba Sports Jumapili.
Okay. Mwalimu.